Wakazi wa Bula Dagaa Isiolo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali kuchimba kisima cha maji katika eneo hilo. Wakiongea katika hafla ya uzinduzi rasmi wa mradi huo, katibu katika serikali ya kaunti ya Isiolo Dde Boru ameusifia mradi huo huku akiahidi ujenzi wa ECDE na kuunganishwa na stima katika eneo hilo kati ya ahadi nyingine.
Kwanza nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupea hii nafasi. Napenda pia kushukuru wafadhili wale wameleta hii maji. Nasema asanteni sana. Madam Batula ni chief officer yetu, amefanya kazi mzuri na hiyo Nasri Livelihood Support yake, hiyo NGO yake. Hii ni kazi mzuri kwa sababu kama sio ya ange hii haingefika hapa, yeye alikuwa hapo katikati. Si lazima tushukuru yeye pia. Na yangu ile ingine sasa, mambo ya distribution ya hii maji, mimi nasikia kuna sehemu haikufika. Tutahakikisha ya kwamba nimeongea na chief officer ya maji, Jumatatu atakuwa hapa, watafanya survey tuhakikishe ya kwamba zimefika zile manyumba hazikufika. Yale yengine ni mambo ya ECD. Nimeongea na chief officer nikiwa hapa tu, tutashughulikia pia tujenge ECD hapa center, kwa sababu mimi najua kura mingi hapa tulipata, lazima turudishe mkono. Na ya tatu, lazima tulete dispensary hapa karibu. Chief officer yako hapa, ako mbele yenu, na tunachukua leo, na hawa watu ni ushuhuda, siku ya kura watatuuliza. So fanya namna ya kwamba at least tupate dispensary hapa. Nadhani kwa hayo machache, governor amesema stima pia, mambo ya stima. Saa hii governor hayuko hapa, ako nje, lakini nitaongea na mama county. Ni kesho ama leo jioni tutapata habari mambo ya stima, kwa sababu tutaifuatilia tuhakikishe ya kwamba hapa ni town, stima ifike haraka sana.
Usemi wake umeungwa mkono na Daktari Mohamud Nabatula Maalim, afisa msimamizi wa idara ya afya na utalii mtawalia.
Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia sisi hii fursa ya kuja kujumuika pamoja na nyinyi nyote. Hii ni jambo mzuri sana kwa sababu mandugu zetu kutoka Turkey wamejitolea kuja kufanya kazi pamoja na sisi kama county government kusaidia kuleta maji katika kaunti ya Isiolo. Kwa hivyo hiyo ni jambo mzuri sana, na vile dadangu amesema, hawa ni watu ambao wametusaidia wakati ya Ramadhani kutuchinjia ng'ombe, tulikula nyama mingi, na wakati huu wamesema ni maji, na pengine baadaye tutaendelea kuwaomba, pengine kama kuna nafasi ya kusaidia upande wa hospitali. Kuna watu wengi ambaye hawajiwezi, ambaye wanaweza kusaidiwa na hii kadi ya SHA, wanaweza kutusaidia na SHA, waende kutumia SHA. Kwa hivyo tutaendelea kuongea na hawa. Kwa hivyo sisi ni kusema tu asanteni sana.
The Livelihoods Foundation that works in collaboration with Diyanet, Turkey Diyanet Vakf. I take this opportunity to thank the Turkish government, specifically Diyanet, Turkey Diyanet Vakf, for their support. They have been supporting us in so many ways. During Ramadan, they distribute food in entire Kenya and Muslim countries. They support scholarship for orphans and disadvantaged children in Africa and Kenya specifically. They also support during Qurban, and we really appreciate your effort. We know Turkey government supports the entire Muslim world, especially Somalia, Kenya, and we really appreciate. If we come to this project, water is life, and water is Sadaqatul Jariyah. You build mosques, we appreciate. This project, we started this project in April, 28th of April, and we ended it on 18th June. It took us only 2 months to start and finish. So we provided water within the shortest time. Shortest time. We really appreciate, and we look forward more to working with you.
Wakazi wa eneo hilo hata hivyo walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mradi huo.
Watu ya Bula Dagaa, Turkish Wale contractor wamefanya hiyo kazi, wale wametafuta hiyo project ambayo wametusaidia, tunashukuru, asanteni sana. Hii ni jambo kubwa sana. Hii kijiji kutoka Agedeli mpaka hapa haikuwa na maji, na hii maji imesaidia watu wengi sana. Hata LMD imefikia, inasaidia, imefikia watu ya shamba. Tunashukuru, asanteni sana, haswa Madam Batula, umefanya bidii, umetusaidia. Account secretary, tunashukuru, asanteni sana, na donors ambayo umetufikisha hii maneno ya maendeleo. Hii ni maendeleo kubwa sana, na tunaomba bado fence ya misikiti na misikiti ijengwe, sababu hii ni mali imeingia na pesa kubwa sana, na tunaomba fence bado na misikiti ijengwe, na bado tunaomba LMD pia tusaidiwe na maji. Hatuna maji piping, hata ball hatuna maji, LMD imekauka sana, watu wanakunywa maji ya laga, laga pia imeshafuka sasa imeisha. Kwa hivyo bado county secretary wako hapa na Madam Butula, tunaomba usaidizi wenu na tunawashukuru, asanteni sana wale.
We thank you. We thank you very much for the Turkish government and the Turkey Diyanet. We thank you very much for this borehole and for providing water. Water is life. We thank you very much for that. On behalf of the community here, we say thank you very much.